Kiufupi umepata kazi.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana, hongera pia.
Asante.
Sasa bila kupoteza muda, Jumatatu unatakiwa uanze kazi, na ukitoka hapo nje kuna kijana utakutana naye atakupa maelekezo yote, muda wa kuingia kazini, ratiba zinaendaje, kila kitu atakwambia.
Okay. Basi sawa, haina shida.
Sasa kabla hujaondoka hapa, kuna document ngoja nikuletee ujaze ili tukuingize kwenye system, kwenye masuala ya malipo na vitu vingine.
Haina shida, haina shida boss.
Sawa.
Hebu ngoja kwanza boss. Njoo mara moja. Nipe vyeti vyangu niondoke.
Vipi, kuna tatizo kwani?
Shida ipo. Mimi siwezi kufanya kazi kwa bosi ambaye hana makalio. We mtu gani ulivyonyanyuka hivi nikakutazama, baada ya kuwa na makalio na vingumi, una vitunguu, bosi gani? Nipe vitu vyangu niondoke zangu.
Unasemaje wewe? Kwani hapa umekuja kufanya kazi au umekuja kuangalia makalio?
Nimekuja kufanya vyote vyote, nafanya kazi na naangalia makalio ili sikwenda kuninyima mshahara, nikiangalia makalio nalizika. Ila wewe ukininyima mshahara naweza nikakupiga nikuue. Nipe vitu vyangu niondoke bwana.
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Mimi nawe nani ambaye hana akili timamu? Wewe ni bosi alafu hauna makalio, ndio una akili timamu kabisa. Yaani wewe ni hujinyonge. Nipe vitu vyangu niondoke, sije nikakupiga mimi. Nipe vitu vyangu. Siwezi kuajiliwa na bosi ambaye hana makalio. Mtu gani? Upo kama Mange Kimambi. Nenda kamwajiri Lukamba. Babu wako. Kamwajiri Lukamba. Wewe ni mbwa.
Allah.